Good morning, good afternoon, good evening, ladies and gentlemen, my good fans. Oh, mambo iko sawa, everything is okay. Aha. Yesterday I was in Kitengela, was in Nairobi. Nimefanya mambo mengi huko. Na Levis, pick up my calls, reply my messages, because next week may be a very tight week for you, failing to answer my calls and failing to receive my messages. Mimi naanzanga pole pole, lakini next week may be a very dangerous week for you. I'm just telling you that. I don't want to talk too much about it, but next week may be a very dangerous week for you, as I will be following up the case for that lady. So refund her money back. Mengine sina nayo, sina mengi makosa waja report kwangu. Wengine unless wa report. Lakini I have to assure you one lie. I have to assure you, I don't want to cheat that I'm joking, sijui I'm threatening you, but reply my messages as we discussed last time. Regeshea yule dem pesa yake. Huyu msichana ni rafiki yangu, huyu msichana ni mama yake, ni anti yangu. Regeshe pesa yake please, please. Fans, nyinyi pia mmeona venye nimesema, mumeona na umesikia na dini yenu. Sitaki mtu akuje kunilaumu, sitaki. Mimi napeanga watu time, sitaki mtu akuje kunilaumu please. Asi useme utakuja kusema wewe hutaki mwenzako, umemharibia brand yake, sasa mwenzako ako wapi? YouTube channel yake iko wapi? Please, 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 Levin, my friend, my friend, I love you, I like your job, but regesha yule pesa yake, tuendelee na kazi kama brothers and sister. Sisi sote tuko line, even though me I don't depend on YouTube, lakini please I beg you my friend, regesha yule pesa yake. Mimi nimekuomba kama rafiki yako before ikurambe next week. Please, I beg you. Okay. Nadhani umesikia venye nimeambia huyu jamaa. Sasa sitaki any fan akuje kunilaumu. Akuje kunilaumu. Sitaki mtu akuje kunilaumu. Twende nalo. It was very sad. It was so sad and unwanted. It was very sad. Nilikasirika. Nilikasirika. As I was watching the video of a guy from Australia. Mercy June, you're doing a great job. May God add you more life. May God give you experience to prove for us, to prove for those ladies, tujue tuoe ama situoe, tupende kwa moyo yetu yote ama tusipende. Jana nilikasirika. Msichana ambaye amependwa anatumia pesa, anatumiwa pesa na boyfriend wake. Boyfriend handsome, hakuna gari. Wasichana, mnatafutanga nini kwa maisha yenu? It was so emotional. It was so painful story. Nilikasirika. Siwezi kukudanganya my friend, nilikasirika. Nikiona the first lady Mjaluo amekana boyfriend yake live on camera kwa sababu ni kiwete. Come to this one for years juzi. Anakaniwa mbele ya kamera, karibu nilie. Kwani aliyekwambia mwenye ni mkwete afanye kazi ni nani? Aliyekwambia mkiwete hizi pregnant mtu ni nani? Wasichana mnatakanga love ama pesa?
Huku tena na yule msichana anakaa na mama yake. Nimekasirika na wasichana. Nimekasirika. Sasa msichana akani nikitembea mahali msichana yuko ama mahali msichana ako, nikimsalimia immediately akinijibu inampiga risasi. Kila mahali nikitembea nikipata msichana nitapiga risasi. I will ensure per day I shoot 10 ladies. Kwa sababu nimekasirika na wasichana. Nimekasirika. Nimekasirika. One lady can make you hate all ladies. Only one lady. Kwa sababu utafikia tu wanafanana. Maana yake nimeona sasa na wasichana wawili. Yule Mjaluo na huyu can make me hate all ladies. Najiuliza kwani wasichana wanatakanga nini? Yaani unachukua mwanaume wa mtu unamsukuma kwa maji kwa swimming pool. Huyo kijana angekuwa kiwete for real, si angekufa kwa maji? Angekufa kwa maji. Angekufa kwa maji nakwambia. Kijana, what I like from you, hakubishana na yeye, maanake ungempiga kesi ingebaki kwa mkono yako. Ulifanya vizuri, ulikimbia ukamwacha. Sasa sijui tuoe ama situoe, tukae single ama tufanyaje? Nimeogopa mimi, sitaki kukuua. Maana yake the moment mimi unifanyia hivyo, mimi sitabembeleza. Risasi kesho baadaye. I have so many ways to come out from that case. Nilikasirika, nikadhani mimi ndio nafanyiwa hivyo. Yule msichana hapa she deserve punishment. She deserve punishment. Very serious punishment. Mimi nilishangaa. Unasukuma boyfriend yako kwa maji kwa sababu ni kiwete, kwa sababu amejifanya ni kiwete. Halafu na ukishagundua unatembea sasa unakuja unambembeleza. I thought I wish ingekuwa mimi. I wish ingekuwa mimi. I wish angekuwa mimi. Amungenipenda. Huyu msichana angenipenda. Kwanza ningemcharaza makofi. Ningemcharaza hapa makofi. Ningempiga makofi. Makofi ile inatoa ujinga. Ushaona makofi ambayo inatoa ujinga kwa mtu? Makofi ambayo inatoa ujinga kwa mtu. Jamani. Kwa sababu mtu ni kiwete sasa unakuja unamdharau. Na this, all this time, all along hakuna wewe anakutumia pesa. Hapana. Mercy June, keep on doing good job and endelea kutuonyesha wale gold diggers. Wasichana wengi ni gold diggers. Aki maia mama mama. Aki Mungu aya ye ya ye ya ye. Haki ya nani ya ye. Aya ye ya ye. Ya ye mama yangu ya ye. Na mama yangu hakuwa hivyo ya ye. Mimi ningejiona hata for example yule angekuwa sister yangu nimewatch, namtafuta nampiga risasi. Namtafuta. Ili na aibu kubwa dunia nzima.